Ai jamani, Mungu anaosha, Mungu anaosha. Ule jamani, ule tu jamani. Au wengine mtaenda pale YouTube, mtaona hiyo muziki, mtaona tu hiyo muziki vile inaenda. Ai jamani, twende, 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 twende. Jamani, inua kabisa, inua, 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 inua. Twende, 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 twende.
Wewe utasema na asante tunapopambana katika safari ya Disemba. Mungu alinde watoto yako, alinde boma lako, alinde mwili wako, alinde maisha yako, alinde kazi yako, alinde makao yako, alinde maono yako, alinde ndoto yako. Unapovuka, wacha uvuke na yale Mungu amekubariki, na yale mabaya yote yabaki na mwaka 2024 katika jina la Yesu. Chukua nafasi umshukuru Mungu.
Atafanya njia.
Baba yangu atafanya njia,
Bwana Yesu wewe.
Atafanya njia. Baba yangu atafanya njia,
Wewe.
Atafanya njia.
Baba yangu atafanya njia, atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, atafanya njia.
Baba yangu atafanya njia,
Baba wewe,
atafanya njia. Baba yangu atafanya njia, atafanya njia.
Amen.
Baba yangu.
Haleluya!
Amen.
Baraka ya mwezi wa 12, sherehe ya mwezi wa 12, amani ya mwezi wa 12, neema ya mwezi wa 12, neema ya mwezi wa 12, neema ya mwezi wa 12.
Amen. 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 Amen.
Katika pokea neema ya mwezi wa 12 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema ikulinde kwa hii safari ya mwezi wa 12. Amen. Amen.
Amen.
Ule mwisho hii mwezi, wiki hizi imebakia, masiku imebakia, waganga na wachawi na maadui wanayefanya madhabahu baharini, ingine kwa mto, ingine kwa njia panda, ingine kwa roundabout, ingine kwa msitu, ingine kwa mlima, wamejiandaa mbaya sana. Wamekaa mahali asili kwa sababu ya nyota yako. Yale Mungu amekuwezesha na familia yako na ukoo yako na watu wako kufika tarehe leo. Wameona baki wiki moja, wanapigana vita ya kukuangusha. Haleluya. Ndio mwisho wa mwaka kuna sherehe nyingi. Wazazi wanaenda kuona watu wao, watoto wanaenda kuona wazazi wao. Jamii zinakutana kwenda kutana kwa ili kufurahia, kwa sababu ni mwaka mzima hawajakutana. Hii inakuwa ni furaha kwa pati, kwa chama, kwa familia, kwa ukoo kutana. Na Mungu kuwalinda mwaka mzima. Lakini kuna adui wengine ambao ni na wachawi, ambao wanatumia matambiko ya kafara ya damu ya wanyama na ndege kuchukua nyota za watu. Wao ndio wamekaa mahali ya siri, wakiweka udongo yako mahali, jina lako mahali, picha yako mahali ya madhabahu yao. Amen. Pale kwa madhabahu yao wamechukua udongo yako, wamechukua jina lako, wamechukua picha yako, jina ya watoto ya masomo, jina ya watoto ya ndoa, jina ya watoto ya biashara, jina ya watoto ya kazi, maisha ya boma lako, maisha ya mji wako, wamekamata, wanaiwekea maombi ya kafara na matambiko. Na wewe lazima vile umekuja leo, kanusha, badilisha hiyo ombi lao, uyashinde katika jina la Yesu, na damu ya Yesu jina la pekee katika jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu ambayo jina la Yesu la pekee.
Litembee na jina lako, litembee na ile udongo, litembee na nafsi yako, likutakase, likuoshe, likubariki. Amen.
Amen.
Ile madhabahu yao yashindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Kazi yao wamefanya nini? Kwa hiyo sehemu ya siri wameunda vitu vitatu. Sehemu ya kwanza wanaamsha mazimwi za kila sehemu za baharini. Wengine wanafanya madhabahu zao baharini, wanaamsha mazimu za baharini. Wengine wanafanya kwa ardhi, wanaamsha mazimu za ardhi, za barabara, za ajali. Unaona za ajali iko mingi. Wengine wanaenda kwa makaburi, wanaamsha mazimu za makaburi ili kuchukua waliokufa wakiwa na chochote, wakiwa na kazi, wakiwa na biashara, wakiwa na ndoa.
Yes. Yeah.
Wengine walikuwa kwa yako, wengine walikuwa jamii yako, wengine wajui, wanatumwa ndani yako.
Yeah. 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 Yeah.
Ni mapepo inaamshwa, hiyo mazimu inaamshwa, inatumwa ndani yako kuchukua nyota yako, kuchukua kazi yako, kuchukua biashara yako, kuchukua makao yako.
Yeah. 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 Yeah.
Lakini damu ya Yesu sio pekee ina mamlaka, ina nguvu, ina uwezo, inakupigania.
Yes. Yeah. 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 Yes. Amen.
Haleluya, amen.
Amen. Amen.
Wanaamsha wengine mazimu yao wanapeleka kwa njia panda, kwa barabara, tupo kwa mayai, wanatupa kwa vitu mbalimbali, mairizi mbalimbali, madawa mbalimbali, wakosa ajali, wakosi kukataliwa, wakosi delay, vitu mbalimbali tena kwa watu ambao Mungu aliwaupa baraka. Wengine tena madhabahu yao katika madhabahu za manyoka, za wanyama, za milima, za msitu. Wameenda kwa msitu, wamekaa pale mbalimbali, wanamwaga damu ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe. Wengine wana binadamu, wengine damu, wanataja jina lako, wanataja udongo, wanataja makao yako, wanataja watu yako. Ndio naleta majina za watu wetu hapa, kwa sababu labda jina mtu wake imechukuliwa, jina mke wake imechukuliwa, jina bwana wake imechukuliwa, jina boma lako, jina biashara yako, jina kazi yako limechukuliwa. Na lazima hiyo jina kwa hiyo damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina lako lazima lidumishwe katika jina la Yesu.
Amen.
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 La pili wanaweka alama. Wamejaribu kuweka alama, alama za limitation, alama za mistari. Wanasema huyu vile amefika hii Disemba, tunamwekea alama. Wengine alama ya kifo, alama ya umaskini, alama ya visirani, alama ya balaa, alama ya mikosi, alama ya vita. Naona wakati huu vita iko vingi, watu wanakosana kwa kitu kidogo tu, ajali, balaa, visirani, mikosi, wizi, waji iko na damu ya Yesu peke yake itakulinda, italinda maisha yako, jina lako, watoto yako katika jina la Yesu. Wanapojiandaa na sisi tujiandae kwa kufunga na kuomba. Amen. Umewekewa alama. Wala mtu amefanya vizuri kwa masomo yake, akiwa nursery, akiwa primary, akiwa secondary, akiwa university college, wameona sasa wanamwekea alama wakisema 2025 tuone kama atafika, tuone kama atasoma, tuone kama atakuwa na akili, tuone kama ataoleka, tuone kama unawekewa alama. Tuone kama kazi itaendelea, hii biashara itaendelea, tuone kama atapata pesa, tuone kama atanunua shamba, tuone kama jengo. Wanakuwekea alama. Sehemu ya pili. Sehemu ya tatu kwa mazingira, season, nyakati unawekewa. Maana yake nini? Wanakuwekea nyakati ama siku ama mwezi. Maana yake ni nini? Maana yake ni wanakuwekea tarehe, siku, dakika, seconds, wiki na mwezi. Unaona kuna watu wengine wanakuta kwa ukoo yao, kwa familia yao, kuna mwezi iliwekwa tu, kazi inaharibika, ndoa zinaharibika, biashara zinaharibika, watu wanafariki. Ukiangalia tarehe ni tarehe inafanana. Nyanya yake tarehe fulani ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 10 hadi tarehe 20, alikuwa katikati ya tarehe, ndugu yako pia, baba yako pia, mama yako pia. Mpaka wanaangalia na hii tarehe ina maneno. Tarehe ina maneno. Tarehe ina maneno. Ni kwa sababu gani? Iliwekwa mazingira ya kifo, mazingira ya mauti, mazingira ya ajali, mazingira ya mikosi, mazingira ya matengano, mazingira ya delay kwa maisha yako. Wanaandaa sasa. Haleluya. Lakini Biblia inasema ya kwamba haya vita vyote Yesu akiwa duniani alishinda.
Amen.
Hivyo ukimkubali Kristo, damu yake itatembea maishani mwako.
Amen. Yeah. Amen.
Anakupa damu ya dhamana, anakupa damu ya nguvu, damu ya kumiliki, damu ya utakaso, damu ya moto, damu ya fire.
Amen. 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 Amen.
Na akaambia wanafunzi wake, nendeni Galilaya, mwende muombe, mwende muombe.
Amen. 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 Amen.
Roho Mtakatifu atakuja kama ndimi akiwa ndani yenu, hamtakuwa
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Tunaomba ushindi.
Amen.
Ile moto ilisikia wanafunzi ikushukie Jumapili ya leo.
Amen.
Moto ya ndimi, moto ya kasi, moto ya biashara, moto ya makao yako, moto ya ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Lazima utaoleka, hautaoa, hiyo moto ishuke, upate ndoa, upate biashara, upate kazi.
Amen. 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 Amen.
Uliokuwa nayo, apate kazi, apate biashara, apate mali, apate shamba, apate kujenga, uliko nayo, apokee maradufu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Fungua moyo wako leo, fungua moyo wako leo.
Amen.
Kuna waganga mahali, kuna wachawi pale, adui ya kazi yako, adui ya watoto yako, adui ya biashara yako, adui ya maisha yako, amekaa mahali kwa sehemu ya siri, wamechukua jina lako, wamechukua nywele yako, wamechukua nguo yako, wanaongea juu yake, wanaongea juu yake, wanaongea juu yake, wanamwaga damu ya wanyama, ya ndege, wakina mabaya, wakina ajali, wakina DJ, wakina rejection, wakina mikosi.
Amen. Bwana Yesu. Baba. Bwana Yesu. Baba. Baba. Bwana Yesu.
Lakini leo tunabadilisha, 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 iwarudie katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika
Leo. Ishara, ishara, fire, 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 fire. Jina la Yesu.
Ufunuo 3:21. Kuna kitu utatoka naye hapa mzuri sana, itakulinda kama kwa sherehe, itakulinda. Utaenda kwa sherehe, kwa hiyo party, kwa sehemu mbalimbali, itakulinda kwenda na kurudi. Na pia unabaki Busia, Mungu atakulinda.
Amen.
Dada yako, ndugu yako anasafiri mbalimbali kupita kwa imani leo, Mungu atawalinda. Linda wazazi wako, linda watoto yako, linda safari zako, sherehe mbalimbali, atakulinda, atakulinda katika soma.
Amen. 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 Jina la Yesu. Tasoma Ufunuo 3 mstari wa 21. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi.
Amen.
Amen.
Yeye ashindaye anaketi na Yesu Kristo kwa mkono wa kiume ya Baba yake Jehova.
Yeah. Yes.
Unaona tuna mwaka hivi ndio umefika saa hii, lazima ushinde. Lazima ushinde.
Amen.
Lazima ushinde.
Amen.
Lazima ushinde.
Amen.
Ni kazi yako, ni biashara yako, ni maisha watoto, ni maisha ndoa, ni maisha mwili wako.
Amen. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Unashinda.
Amen.
Unashinda.
Amen.
Unashinda. Yesu aliyeshinda ameketi mkono wa kiume, ako ndani yako, anatembea nawe, akiwa ndani yako, anakuongoza, anakulinda, anakurehemu.
Amen. Yeah. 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 Yeah.
Wacha uoga, utashinda.
Yeah. Yeah.
Ni watu yako, ni ndoa yako, ni mwili wako, ni kazi yako, ni baba yako, utashinda katika yeye ashindaye.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Yesu tamfanya kae na yeye.
Amen.
Tutashinda wachawi na waganga, tutashinda wachawi na waganga, ni matambiko na makafara, ni adui mbalimbali, utashinda katika Kristo.
Yes.
Wewe simama kwa imani, usidanganyike, usifadhaike, usiwe na uoga.
Yeah. Yes.
Aliye ndani yako ni mkuu.
Yeah.
Ni safari ya 2024 na inabaki wiki moja, ni wiki ya vita, ni wiki ya vita.
Amen. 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 Amen.
Sana amejua imekuja wiki ya sherehe, lakini ameweka vita yake na Yesu na ameweka ushindi wake.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Soma.
Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie
Na asikie kwa hii
Disemba.
Amen.
Amen.
Anasikia juu ya kwamba kuna madhabahu ya mazingira, kuna madhabahu ya alama, kuna madhabahu ya ukoo yenu, ya familia yenu, ya wachawi, ya waganga, ya barene, ya ya makaburi, ya njia panda imetegwa, imetegwa kwa majina yako, kwa picha yako, kwa nguo yako, kwa udongo yako, kwa maisha yako, kwa kazi yako.
Amen. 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 Amen.
Omba damu ya Yesu ya pekee itakayeshinda, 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 itakayeshinda.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ibrania 7:9. Hebrews chapter 7 verse 9.
Tasoma kitabu cha Waebrania 7 kuanzia mstari wa 9. Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 Alitoa sehemu ya kumi.
Wakati Abrahamu akifanya vita, vita vya mwaka, vita vya biashara, vita vya maskini, vita vya watoto, aliposhinda alitoa sadaka, akatoa fungu la kumi, akatoa shukurani, akatoa maombi, akalia Mungu, akalia Mungu, Bwana Mungu wa siku ile Melkizedeki alibariki nani?
Yes. Amen. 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 Bwana Yesu. Yeah. Yeah.
Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu akamtolea laana ya tasa, laana ya umaskini, laana ya giza, laana ya mikosi.
Amen. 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 Yeah. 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 Yeah.
Kukakuwa na boma, kukakuwa na shamba, na Mungu akamkumbuka.
Yeah. Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Paulo anaambia kanisa la Ibrania, vile mimi naambia kanisa la Faith Pioneer Pentecostal Ministry ya kwamba kuna maroho ya zamani, ilikuwa babu zetu, ilikuwa mama zetu, ilikuwa familia yetu, ilikuwa kwetu.
Yeah. Yes. Yeah. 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 Oh. Oh. Oh.
Kama kumjua Mungu, walikuwa na balaa, walikuwa na mauti, walikuwa na kifo, walikuwa na talaka, walikuwa na rejection, walikuwa na visirani, walikuwa na kifo ya mapema.
Yeah. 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 Oh Baba.
Sasa iliyofuata baba zetu, ilifuata mama zetu kwa ndoa zao, kwa biashara zao, ndoa zilivunjika, ndoa zilivunjika, ndoa zilivunjika, watu walikuwa mapema, mambo iliharibika mapema, watu waliharibika mapema, biashara iliharibika mapema, wakanyang'anywa biashara, wakanyang'anywa kazi, watu wakaribiwa katika.
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Paulo anaeleza Waebrania, anaambia sasa, angalia Lawi, baada ya Abrahamu kufa, ameweka agano na Mungu, agano ya Mungu, watu wake wote walipata agano, walipata baraka, walipata kazi, walipata watoto, walipata ndoa, walipata biashara, walipata mashamba, agano ya babu yao.
Eh. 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 Eh, Bwana. Bwana Yesu. Baba. Baba. Eh, Bwana. Oh. Oh. Oh.
Na je, babu yako alikuwa na agano gani?
Yes. Amen.
Kama ilikuwa kuiba utaiba, kama ilikuwa uaji utakuwa muuaji, kama ulikuwa mchawi utakuwa mchawi, kama ulikuwa mganga utakuwa mganga, kama ulikuwa ndoa zao ziliharibika pia zetu zitaharibika.
Eh. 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 Amen.
Kama kusoma watoto wanasoma.
Eh.
Amen.
Amen.
Lakini yeye amejua Yesu Kristo, ambaye amejua kuomba, umejua kufunga na kutubu, umejua sadaka ya Mwenyezi Mungu.
Eh. Ndio. Eh. Eh.
Unapolia Yesu Kristo anabadilisha laana ya wazazi, laana ya waganga, laana ya familia, laana ya eneo, laana ya mazingira, anaitoa, anakuongoza na damu ya Yesu, na damu ya neema.
Eh. Eh, Bwana. Eh. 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 Yes. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Lawi alikuwa mjukuu na Bwana ambaye Ibrania, angalia huyu Lawi, wakati Abrahamu alikuwa anatoa sadaka, anaomba, anaweka agano na Mungu, Lawi alikuwa kwa kiuno yake.
Yes. Eh. Eh. Yes.
Na ndio hivyo hivyo tu sisi, yale mabaya wazazi wetu tulikuwa kwa viuno vyao.
Hallelujah. Amen. Yes. Amen.
Kama vile wewe ilikuwa ulevi, tumezaliwa kwa viuno vya ule.
Ulevi.
Kama ilikuwa vya anasa, vilikuwa vya usherati, vile vya ukoo yetu ilikuwa vya anasa, ilikuwa usherati.
Eh.
Umezaliwa na usherati ndani yako, umezaliwa na anasa ndani yako, umezaliwa na umaskini ndani yao, umezaliwa na mikosi ndani yao, umezaliwa na usherati ndani yao.
Eh. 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 Eh.
Walipata ajali hawa babu, hawa babu, nawe damu yako ina damu ya nini?
Eh. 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 Eh.
Ya ajali.
Kabisa.
Amen. Na wewe ndio utabadilisha hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu iko ndani yako, ni mzee kuliko wewe, kuliko wewe.
Amen. Kabisa. Amen. Amen. Yes.
Patrick, una miaka ngapi sasa hii? Ngapi? Mpe mic. Una miaka ngapi, Patrick? Hakuna 80. 80 miaka yake, lakini damu iko ndani yake sio 80. Imemshinda mbali.
Kabisa.
Imemshinda mbali.
Amen.
Imemshinda mbali. Na hiyo damu asipokubali Kristo atakase damu yake sasa, ikuwe damu ya 80, atapata damu ya miaka 700 iko ndani yake inamtawala, inatawala wajukuu yake, inatawala watu yake, inatawala ndoa zao, inatawala biashara zao, inatawala kazi yao.
Eh. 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 Eh.
Ni wewe utabadilisha hiyo damu ili watu wako wafanikiwe, watu wao wabarikiwe katika kiuno cha Abrahamu ilibeba Lawi.
Amen. Amen. Eh. Jina la Yesu. Eh.
Soma.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi. Kwa maana
Na alikuwa hajazaliwa, lakini wakati Abrahamu alikuwa anatoa, na walikuwa kwa kiuno.
eh, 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 yes, eh, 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 amen, amen, eh, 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 amen.
Mtu alijua kwamba kuna siku mtu anazaliwa, anazaliwa pale, babake anakuwa mahali, babake anakuwa mahali, lakini agano itabariki baba, itabariki mama, na mtu anazaliwa ataitwa Lawi kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ya agano, kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya kufunga ya Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Abrahamu.
Yes.
Amen.
Amen.
Akasimama na agano ya Mungu. Akavunja madhabahu ya tasa. Akavunja madhabahu maskini.
Kabisa.
Amen.
Amen.
Nataka vijana wanne. Junior, simama pale. Mwingine haraka haraka. Vijana wanne mko. Mpaka niwaite. Namna hiyo. Junior ndio wa kwanza. Abrahamu huko. Sio tena ndio Abrahamu mfano. Toa hivi viti hapa, sogeza huko. Amen.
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 Abrahamu ndio yule aliyetolewa madhabahu ya nini? Ya utasa kwa mke wake. Akatolewa madhabahu ya umaskini.
Yes.
Akatolewa madhabahu kutoka na shamba kwa na boma. Akapata boma, akapata shamba, akapata mtoto.
Amen.
Kwa sababu ya nini? Agano ya Mungu aliyeshika, agano ya babu yake ya ukoo yake kumpa chochote, ilimpa kifo, talaka na mauti.
Yes.
Amen.
Amen.
Ndio iko hapa vitu vitatu: shamba, watoto, mali, utajiri. Na ndio kama inasumbua watu. Wengine ni watoto, wengine ni shamba. Siko hivyo tu.
Amen.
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 Wengine kufanikiwa kikazi, kibiashara, yote ni sehemu ya shamba. Haleluya.
Amen.
Aliposhika agano ya Mwenyezi Mungu kwa kuomba, kwa kufunga na kutoa, Mungu akamuinua. Akamuinua Abrahamu. Abrahamu yuko wapi hapo?
Huyo.
Inua tu mkono hapo. Huyo ndio Abrahamu wetu leo. Amen.
Amen.
Akafanikiwa. Na mimi naomba pia vijana wote wasema kwa madhabahu wafanikiwe wote.
Amen.
Iwe ni mandoa zao, iwe ni biashara yao, iwe ni kazi yao, iwe ni madhabahu, wote madhabahu wafanikiwe wote.
Amen. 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 Yes. Amen.
Wanapofanikiwa hata nyinyi wote mmeingia leo, iwe ni wageni, iwe ni watoto, iwe ni wanakwaya, iwe ni vijana, iwe ni wamama, iwe ni single mother, iwe ni wajane, Mungu awabariki wote katika
Yes. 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 Jina la Yesu.
wewe kaa tu hapo kama upokei. Nikisema kupokea wewe unakaa tu unaangalia tu, utabaki wewe hapa bure bila. Nataka utoke hapo unayo.
Yeah.
Amen. Hii baraka hapa ni yako.
Amen.
Ni wewe.
Amen.
Ni wewe.
Amen.
Damu yako ni mzee kuliko wewe.
Amen.
Na hiyo damu mzee lazima tuivalishe.
Yeah. Yeah.
Damu ya Yesu iingie ndani yako, ndani ya watu yako, ndani ya mishipa yako, ndani ya macho yako, ndani ya akili yako, ndani ya hatua zako, ndani ya mikono yako.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Amen.
Amen. Haya, Abrahamu akabarikiwa, akapata mtoto Isaac. Isaac number 2. Ndio huyo. Amen. Haleluya. Amen. Kutoka kwa Isaac akapata Yakobo namba 3. Ndio huyo. Amen. Kutoka Yakobo namba 3 alipata kwa Isaac, kwa Abraham alipata mtoto mmoja. Na mtoto mmoja akapata Isaac ambaye ni Isaac akapata watoto wawili. Haleluya. Amen. Na kutoka kwa Isaac akapata watoto wawili, Yakobo naye akapata watoto 12.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen. Watoto 12.
12.
Uone vile gari inatembea. Amen.
Amen.
Na baada ya Yakobo, ndani ya Yakobo watoto 12 kulikuwa na Lawi. Na ndio Ibrania 7:9 inaongea kuhusu Mlawi.
Amen.
Mjukuu. Mtoto wa pili Isaac, wakati wa njaa hakuhangaika. Kwa sababu agano ya babu yake ilimpa akili na maarifa ya kuomba na kufanya biashara, kufanya kazi. Akachimba kisima ambayo ilimpa maji na chakula ya kupata njaa, kwa sababu agano nani?
Amen.
Ya babu yake Ibrahimu.
Amen.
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 Mtoto wa tatu Yakobo, yeye Yakobo alipotoka kwao akienda kufika pale jangwani, akiwa analala, akiwa akaona ndoto ya ngazi, malaika anashuka chini na kipanda, akajua hapa agano ya Mungu iko mahali hapa.
Amen.
Na hapo kabla hata Yakobo yazaliwa, hapo ndio sehemu yake ya kwanza Mungu aliambia Abrahamu, enda pale pale ujenge madhabahu yangu.
Kabisa.
Angalia na mkujia Yakobo kama amekimbia, amelala kwa msitu, amelala. Agano ya babu yake inafuata kwa msituni, inafuata kwa njaa.
Jangwa.
Alienda kwa Labani mjomba, mganga kabisa, mchawi kabisa, lakini maskini. Lakini kwa sababu agano ya Abrahamu ilikuwa kwa Yakobo, ukuu ili Abrahamu ile kwa Yakobo, alipoenda kwa Labani, Labani alitajirika kwa sababu ya nani? Yakobo. Amen. Na Yakobo kwa sababu ya Nani?
Amen.
Isaac. Isaac kwa sababu ya nani? Abrahamu. Ndio Labani akaambia Yakobo, Mungu wa baba yako Abrahamu, wa baba yako Isaac ndiye amefanya mimi nimebarikiwa. Alikuwa baba na wako. Ndio lazima tukemee damu mbaya hiyo. Damu ya Yesu kumbe damu ya nini? Abrahamu, Isaac, Yakobo na Lawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante, Mungu awabariki. Umepata sehemu hapo?
Amen.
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 Ile agano ya laini ile ilikuwa agano ya Mungu ya baraka kwa kufunga na kuomba na kutoa sadaka yao. Sadaka yao waliyotoa ilibarikia watu wote, ikabariki wajukuu, ikabariki waliozaliwa, wakienda ng'ambo, wakiwa Kenya, wakiwa Afrika, wakienda wapi, walikuwa wanabarikiwa kwa sababu agano ya babu yao, agano ya baba yao, agano ya mama yao, agano ya maisha yao. Hata wewe dada uko mjane hapa, wewe single mother, wewe mzee, wewe baba, wewe binti, wewe kijana, wewe omba.
Amen.
Damu ndani yako ikibadilishwa, utaona nyota yako iking'aa katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Soma.
Tena yaweza kusemwa ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya kumi alitoa sehemu ya kumi, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Basi kama ukamilifu ulikuwapo kwa ukuhani wa Lawi, watu wale waliipata sheria kwa huo.
Amen.
Amen.
Kama ukamilifu ulikuwa kwa Lawi kwa sababu ya agano ya babu yake, hata wewe agano ya Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani, damu yake ikamwagika, damu ya dhamana, damu ya baraka, ya kibali. Ukubali Kristo, hiyo damu ya ukamilifu kwa kazi yako, kwa biashara yako, itaonekana, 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 itaonekana. Sasa unachukua majina, wanatafuta jina ya watu wako, jina ya biashara yako, jina ya kazi yako, jina ya ndoa yako, wanatafuta, wanatafuta udongo, wanatafuta picha, wanatafuta nini yote, wanatafuta maneno yako, wameweka mahali, wameweka mahali, wamemwagia damu ya makafara na matambiko. Amen.
Amen.
Njoo katika huduma katika kanisa la Mwenyezi Mungu, watu watoa sadaka fungu la kumi, shukrani, dedication, wanasema wanaongea hivyo. Kwa waganga na wachawi sadaka yao ndio hiyo unasema kafara na matambiko, pia wanatoa sadaka. Lakini hao inaitwa kafara na matambiko. Huku inaitwa fungu la kumi, shukrani, dedication na sadaka.
Sadaka.
Huku ile inaitwa matambiko na kafara.
Kafara.
Ni sadaka yao pia. Lakini yao inaitwa matambiko kwa sababu ni sehemu ya uchawi. Kafara kwa sababu ni sehemu ya uchawi.
Uchawi.
Haleluya.
Amen.
Lakini damu ya Yesu ambayo iko ndani yako haitakuacha.
Amen.
Ukiashika safari ya kazi yako, safari ya ndoa yako, safari ya elimu ya watoto, ya elimu yako, lazima ujue kwamba kuna milima, kuna vitu katikati, lakini usimwache Kristo, utavuka milima, utavuka mlima, utavuka mlima. Hata Lawi alitoa fungu la kumi, alifunga, aliomba, akatoa sadaka, akatoa sadaka. Wale wenye kuchukua jina lake, kuchukua picha yake, kuchukua nguo yake, kuchukua nywele au kupata Lawi. Hata wewe utapatikana leo. Wataona blackout, wataona giza katika
Jina la Yesu.
Chukua picha yako, sadaka yako, shukrani, dedication, tithe, leta kwa madhabahu. Ndio tukienda kuomba kulingana na maandiko iko hapa. Kuna mtu huko pia na makafara matambiko amechukua picha yako, majina yako, udongo yako, anaiombea njia ya matambiko, anaiombea katika njia ya damu ya kafara, damu ya wanyama na ng'ombe. Vile Balaki na Balaamu walichukua ng'ombe saba, kondoo saba, ndege saba ili wawe Israeli, lakini Israeli damu ya Yesu ya Passover ilikuwa ndani yao, wangeweza kuwakamata, wangeweza kuwasumbua, wangeweza kuwaua, kwa sababu damu ya Kristo ya Passover ilikuwa ndani yao. Hata wewe damu ya kuvuka mwaka iko ndani yako, ambayo ni damu ya Yesu. Amen. Leta bahasha yako, kama ulimpa mtu ya mtoto, mtu mwenyewe alete bahasha yake. Kama yuko, wewe mletee. Hata kwa waganga na wachawi wanafanya hivyo tu. Jina imechukuliwa na sisi tumeandika majina ya watoto hapo.
Wameweka basi huko picha kwa sababu ya jina. Wamechukua udongo yako ya ploti ya shamba imewekwa huko, na leo tumeiweka hapa, tunaitakasa hii na damu ya Yesu ili lipuke huko, iwapige na iumalize huko, na ifanikishe. Panga hapa ni viti tatu ya sehemu sadaka, sehemu ya dedication na sehemu ya watoto. Kila majina.
Karibu kwa yako, ni mtoto yako, ni wewe baba, ni wewe mama. Mungu akubariki. Ndio leo nilikuwa natoa basi za watoto. Unaleta mwenyewe ama unamletea? Kama hujaleta, ng'ang'ana, hii ni wiki ya kubariki wajukuu na watoto. Amen. Na ni wewe utafanya abarikiwe. Haleluya. Haleluya. Salimia mwenzako aliye karibu naye, mwambie naenda kubarikiwa hii Jumapili ya leo.
Naenda kubarikiwa mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Naenda kubarikiwa watoto wangu, wajukuu wangu.
Naenda kubarikiwa mtoto wangu, mjukuu wangu.
Wewe amini tu.
Amen.
Hata kama hujapata, hujaoleka, hujaoa, utakuwa na mjukuu. Amen. Wajukuu lazima wabarikiwe, watoto wabarikiwe, wababa wabarikiwe, wamama wabarikiwe, vijana wabarikiwe, mabinti wabarikiwe katika katika katika.
Amen. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Weka mikono pamoja. Weka mikono pamoja. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Genesis 37:5. Mwanzo 37 mstari wa 5. Safari ya mwaka huu, Mungu akuongoze.
Yes. Amen.
Mwaka 2025, Mungu abariki wajukuu yako, watoto yako, familia yako, vijana wetu katika elimu, katika kazi, katika biashara, katika ndoa zao, katika maisha yao.
Yes. Amen. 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 Amen.
Ukuu wa Ibrahimu iliko kwa agano. Hiyo ukuu ilionekania watu wake wote, kuonekania Isaka, Yakobo na watu wake 12 wa Yakobo wote, ukuu ulikuwa ndani yao kwa sababu ya agano. Yakobo alijua maana ya ukuu ndani yake na kuomba sana. Abraham alijua maana ya ukuu ndani yake na kuomba sana. Akajua ukuu itampa utajiri, itampa boma, itampa shamba, itampa watoto, itampa wajukuu. Hata wewe mjane uko hapa, wewe mama, wewe baba, labda alikuacha na watoto, amini tu, hujui Mungu amepangia nini watu wako huko mbele.
Amen.
Labda ni magonjwa uliowekewa, amini tu, Mungu atakupigania, itatoka kwa jina la Yesu, atakusafisha.
Amen. Amen.
Labda ni rejection, talaka, delay, amini tu, damu ya Yesu ndio ya pekee itakuongoza kwa hii safari ya wokovu.
Amen. Amen.
Soma.
Tasoma Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 5. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Yusufu akaona ndoto ya kwanza mwezi wa 12 tarehe 22 akatoa ndoto, ndoto, ndoto. Ndoto ya ukuu ilikuwa kwa baba yake, ikakuja kwa Yusufu. Ndoto ya utawala, ndoto ya kumiliki biashara, kazi, ndoa, watoto, wajukuu, passport, visa, tenda ilikuwa kwake.
Yes.
Kaletewa ndoto, akaambia ndugu zake. Ndugu zake walikasirika, walikasirika. Ndio hii mwezi wa 12 maana umefikia, kuna maadui wa chai na uganga, wengine na familia, wengine na wakoo, wengine wajui, wengine wanajua, watakuchukia, watakuchukia.
Kabisa.
Lakini usiangalie hayo, tafuta nguvu za Mwenyezi Mungu.
Hallelujah. Oh, Mungu.
Moto ikiwa ndani yako, pawa ikiwa ndani yako, nguvu ikiwa ndani yako, hiyo maongeo, hiyo matambiko na kafara utashinda katika Yesu.
Yeah. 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 Jina la Yesu.
Akaambia wanafunzi wake, msilalamike, msihangaike, kimbieni Galilaya, moto wa Roho Mtakatifu itashuka kwa ndimi na mtajazwa, mtatakasika, mtainuliwa.
Amen. Amen. Amen.
Wacha hii wiki ya Jumapili leo kuendelea, Mungu akujaze.
Yes. Amen.
Akupe moto wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Akujaze na damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Jina la pekee la Yesu likuzingire.
Amen.
Ili lete utukufu wa Kristo ingie ndani yako.
Amen.
Jina lako likuwe la baraka.
Amen.
Jina la watoto wako la baraka.
Amen.
Ya biashara yako ya baraka.
Amen.
Ya kampuni yako ya baraka.
Amen.
Ya kazi yako ya baraka.
Amen.
Ya watoto yako ya baraka.
Amen.
Ya watoto yako ya baraka.
Amen.
Amen. Walikasirika. Tusi wamekasirika. Amen.
Amen.
Leo ya kama alikuwa wa kwa sababu alikuwa wa viuno vya Abrahamu. Ni wewe mama uko hapa mjane, nyanya, baba, utafanya watoto wako wafanikiwe. Wewe omba. Majina yao imechukuliwa pelekwa kwa waganga. Kuna madhabahu ya baharini, kuna madhabahu ya makaburi, kuna madhabahu ya msitu, kuna madhabahu ya njia panda, ya roundabout iko madhabahu. Ingine makaburi, wanamwaga damu ya wanyama na ndege kwa hiyo picha, kwa hiyo udongo, kwa jina lako, jina la watoto yako, jina la wajukuu yako. Watoto ni wazuri, si kwa sababu nataka kusaidia. Kuna roho ilituma ndani yako kusaidie, wasikujengee, wasione kama ni baba ama mama, lakini leo itawezekana.
Amen.
Maombi ya leo itashuka hii madhabahu na ikubariki.
Eh. Yes. Amen.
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 Soma.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Sisi kwa nafunga miganda shambani, maana hii mwaka 2024 watu wengi waling'ang'ana hii mwaka. Mungu amekujalia.
Yes.
Mungu amekujalia. Mungu amekujalia. Uko mzima. Uko mzima. Uko hai. Watu yako, boma yako, biashara yako. Kuna wengine maisha yamepotea. Maisha yameharibika. Kazi imeharibika. Ndoa imeharibika, lakini wewe kwa hiyo shamba ya 2024 Mungu amekurehemu.
Amen.
Mungu amekurehemu.
Amen.
Mungu amekurehemu.
Amen.
Mungu amekurehemu.
Amen.
Na jina la pekee, jina la Yesu, na damu ya pekee ni damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Akawaambia, soma.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama. Na tazama, miganda yenu ikazunguka, ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio hiyo.
Ndugu zake wakamwambia, je, wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Wakazidi kumchukia, utachukiwa, utachukiwa, utachukiwa. Ni kazi yako, ni wajukuu yako, ni watoto yako, ni boma yako, ni shamba unachukiwa.
Yes. Yes.
Lakini usijali, moto wa Yesu ikuongoze, damu ya Yesu ikuongoze, damu ya Yesu ikuongoze, itakuongoza, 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 ongoza katika Yesu.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Sijali wanasema nini kwa biashara, wanasema nini wakati wanasema nini, wachana hiyo, uendelea mbele.
Amen.
Mungu ana sababu. We dada, single mother, we mjane, we babu, we nyanya, we baba, we mama, we binti, Mungu ana sababu.
Yes.
Si labda ndio imeharibika, kazi imeharibika. Pana, leo nyota yako naipokea.
Amen.
Unapokea nyota, unapokea nyota, unapokea nyota, unapokea nyota, unapokea nyota katika jina la
Amen. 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 Jina la Yesu.
Soma.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Na hiyo ndio roho mimi naomba leo, Jumapili ya leo tarehe 22, anayesikia ujumbe kwa YouTube, kwa Facebook, mahali hapa apokee ujumbe, apokee kibali ya Yusufu kwa ile biashara, kwa ile kazi, kwa watoto yake, kwa wajukuu yake, kwa ndoa yake, na matoleo yake, sadaka yake anapotoa mbele ya madhabahu, imubariki, imuponye, imutakase.
Bwana Yesu. Yes. Amen. Amen. Yes.
Jinsi Abrahamu alitoa sadaka ya agano, kufunga na kuomba, ile agano ilibariki Lawi, ilibariki Lawi, na ile agano ilibariki Yusufu.
Amen. Amen. Amen.
Soma.
Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11.
Jua na mwezi na nyota 11, ndugu zake 11. Ndugu zake 11. Ndugu zake 11. Na baba na mama. Maana yake nyote imeshuka kwa Yusufu. Imeshuka kwa Yusufu. Yeye baraka ile jamii, baraka ya familia, baraka ile ukoo, ile ukoo. Wengi wanakataa, wengi wanakataa, jamii inakataa, lakini Yesu aliyeke nyota hatakukataa.
Bwana Yesu.
Hata kupelekwa kwa kesi kwa mabaraza huko, sijui kesi gani ya nini, wacha na hiyo vitu. Kesi ya maana ni kuhusu watoto yako, wajukuu yako na maisha yako.
Amen.
Wamefungwa na madhabahu ya matambiko na kafara.
Kabisa.
Pigana kesi ya madhabahu ya matambiko na kafara, utashinda.
Amen.
Wakupelekwa jela utashinda. Wakupelekwa kesi utashinda.
Utashinda.
Kwa sababu ile matambiko na kafara inakupeleka kweli maisha yako yaharibike. Enda kwa kesi yako, pelekea Kristo. Amen.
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 Akaona na baba yake na mama yake na ndugu zake wote, lakini baba yake aliweka moyoni. Kashangaa, hii ndoto kama hii kwa moyoni. Alijua kwamba moyo wake, ile nyota iliyo kwa moyo wake imeingia kwa mtoto wake Yusufu.
Yusufu.
Wacha maombi leo ibariki watu yako.
Amen.
Ibariki familia yako.
Amen.
Ibariki kazi yako.
Amen.
Ibariki ndoa yako.
Amen.
Ibariki biashara yako.
Amen.
Ibariki mji wako.
Amen.
Ibariki boma yako.
Amen.
Bali ilikuwa ni mzito, ilikuwa ni ngumu, Mungu akuondolee na damu yake.
Amen. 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 Amen.
Iweke njia, iweke njia kwa hiyo malango, malango ya biashara, malango ya kazi, malango ya ndoa, malango ya promotion, malango ya watoto, malango ya wajukuu, katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mstari wa 18, the same chapter 37.
Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake.
Wale watu 11 walikaa mbali kwa msitu. Walikaa mbali kwa msitu. Kuna chai na waganga. Kuna adui yako. Wamekaa kwa msitu. Wamekaa kwa makaburi. Usiku wote. Wengine wameenda kwa mto. Wengine kwa bahari. Wengine kwa miti. Wengine chini ya mawe. Wengine chini ya ardhi. Wamekaa juu yako. Wamekaa juu yako. Kwa majina yako. Kwa watu yako. Wamekaa. Wamekaa. Kwa matambiko yao. Kwa makabara yao. Na kondoo yao. Na mbuzi yao. Katika wamekaa.
Jina la Yesu.
Wako umbali wakaona. Wakaona umbali ya 2024. Wakaona umbali ya Disemba. Wakaona Disemba. Wakaona kazi yako. Mwaka ujayo. Mwaka ujayo. Mwaka ujayo. Ili kuna baraka. Kuna nyota. Unakupokea. Wameiona. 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 Jinsi pia waliona nyota ya Yesu. Ikawabidi wakae sehemu ya madhabahu ya siri. Ingiwa ile madhabahu ya siri ilikuwa ni nini? Kwa mto. Wengine kwa nini? Baharini. Wengine nini? Kwa makaburi. Wengine kwa njia panda usiku. Wengine kwa msitu. Wengine kwa mlima. Lakini damu ya Yesu inabomoa hiyo madhabahu yote.
Kabisa.
Inachoma madhabahu yote.
Amen.
Inaharibu madhabahu yote.
Amen.
Kama alichukua biashara yako, kazi yako inarudi leo.
Amen.
Inarudi leo.
Amen.
Ndoa yako, mapato yako, pesa yako, mali yako, shamba yako, loti yako, inarudi leo katika
Amen. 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 Jina la Yesu.
Wakamwona kwa umbali, walifanya nini? Soma.
Wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Unasikia? Ndio na Disemba iko ajali. Wazimu. Magonjwa iko sahihi kichwa, kifua, tumbo. Unataka kwa tumbo tumbo, kichwa kichwa, kifua, na naenda Luwere. Anaishia tu hapo. Ama jiwe kwa uone.
Kabisa.
Kwa siu. Si kawaida. Walikaa pembeni wakasema lazima tumuue, lazima tumuue, lazima tu, lakini nyota ya ukuu ilikuwa kwa Yusufu, wangeweza kumuua.
Amen.
Hakuna mtu atakuua.
Amen.
Utavuka hii mwaka. Hakuna mtu wa shamba yako, biashara yako, kazi yako, wajukuu yako, watoto yako, ndoa yako. Hakuna, hakuna, hakuna. Utavuka na damu ya Yesu.
Amen.
Soma.
Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja.
Hey! Ile bwana ndoto wakasemezana nayo kwa wao, ule bwana wa ndoto, ule bwana wa biashara, ule bwana wa boma.
Yes. Wow. Eh. Eh.
Siku hizi kama una nyumba ya kuna ndugu yangu hapa mmoja alijenga nyumba ya mabati 10.
Eh.
Alikuwa aitwake jina, anaitwa, ukienda kwa hiyo area anaambiwa ule ndugu wa nyumba ya mabati 10.
Eh.
Amen.
Amen.
Wakati alijenga nyumba ya mabati 50, mabati 10 ni amen.
Iliisha.
Kuna majina utaitwa kwa kulingana vile ulivyo.
Amen.
Utaona majina mabaya, majina ina maendeleo, majina ya visirani, majina ya ajali, majina ya mikosi.
Eh. Eh. Yes. Eh. Eh. Yes.
Lakini leo
Eh.
hiyo majina ya waganga, majina ya wachawi, majina ya bahati mbaya, majina ya delay, majina ya talaka, majina ya magonjwa, majina ya giza, majina ya laana.
Eh. Yes. Eh. Eh. Eh.
Ondoa, ondoa, ondoa kila jina ya talaka, ya kifo, ya mauti, ya ajali, ya mikosi, ya visirani, kwa jina, unakelele yako, kwa macho yako, kwa akili yako, kwa shamba yako, kwa migongo yako, kwa ndoa yako, kwa majina ya waganga, kwa jina ya kifo, kwa jina ya mauti, kwa jina ya kansa, kwa jina ya presha, imewekwa kwa mikono, kwa miguu, kwa tumbo, kwa majina ya kafara, kwa tambiko, kwa majina watu yako na wajukuu kukamatwa, kwa jina ya Baba, kwa jina ya Baba, kwa jina ya wachawi, kemea, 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 kemea yao, migongo yao, mwili yao, pesa yao, mali yao, mali yao, mali yao, shamba yao, shamba yao, shamba yao, shamba yao, pesa yao, majina yao, kazi yao, ndoa yao, biashara yao, life yao, mipango yao, kwa jina, kwa jina ya kafara, kwa jina ya kafara, kwa jina ya wajukuu, kwa jina ya wajukuu, kwa jina ya wajukuu, kwa jina ya wajukuu, kwa jina ya watoto, kwa jina ya watoto, kwa jina ya watoto, kwa jina ya kazi, kwa jina ya kazi, kwa jina ya kazi, kwa jina ya kampuni, kwa jina ya kampuni, kwa jina ya kampuni, kwa jina ya baba, kwa jina ya baba, kwa jina ya mama, kwa jina ya mama, kwa jina ya mama, kwa jina ya watoto, ndio. Maisha yao, Yesu aoshe, Yesu aoshe, watawale, watakase, walete afya, walete amani, walete imani, walete baraka. Asante Yesu, asante kwa takasa hii mwezi Baba, kamilisha hii mwezi, nyota yao iweze kung'aa na Mwokozi Kristo alikiamini. Vijana panga viti, vijana panga viti, vijana panga viti.
Haleluya.
Roho Bwana nawe.
Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Amini kazi yako, watoto wako, kazi yako, biashara yako.
Chini. Asante kwa wanakwaya, Mungu awabariki. Tuliza, tuliza. Toa hasira, toa vikwazo kwa roho. Ukiwa na vikwazo kwa roho, roho inataka kufanya kazi na ingine itakusumbua. Toa vikwazo kwa roho, amani ya Mungu iwalinde. Hii ni wakati wa kupokea baraka. Vikwazo itainua roho ya Mungu inafanya kazi yake, lakini hiyo vikwazo inakufanya ukose hiyo imani ya Bwana.
Hallelujah.
Na leo ni kufunguliwa, tunatoa hiyo vitu mbaya kwa roho yako, kwa damu yako, kwa viungo vyako. Weka tu kwa madhabahu hapa, tutazipanga. Weka tu kwa madhabahu. Weka tu. Ha? Iko tu kwa mfuko. Usitoke kwa mfuko Junior. Iko ya malini. Weka tu zipanga hapo. Namna hiyo. Weka tu hivyo, zikae hapo kwa madhabahu. Walishika majina yao, wakashika udongo yao, labda ilikuwa biashara, ilikuwa kazi, boma lako, ploti yako, shamba yako. Na wakachukua udongo, na wakachukua pia mapicha, wakapeleka madhabahu za baharini, ya makaburi, ya njia panda. Ndio tunaombea hizi picha hapa, tunaombea hizi udongo hapa, tunaombea maji hapa, ili Mungu atakase maisha yako.
Yes. Amen.
Picha iliyopelekwa mahali, udongo iliyopelekwa mahali, baraka zako zirudi hapa, uende navyo.
Amen.
Amen. Na aliyechukua baraka zako akifikia amefaulu.
Amen.
Leo tunatuma moto huko, tunatuma radi huko, tunatuma fire.
Kwa jina la Yesu. Fire. Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Radi!
Fire.
Radi!
Fire.
Radi!
Fire.
Radi! Katika. Amen. Weka mikono pamoja. Isaya 65:20 hadi 21. Weka mikono pamoja. Tunakuombea udongo, tunakuombea picha, tunakuombea hatua za mguu yako, hatua ya mikono yako, uzao wa tumbo yako, macho yako, akili yako. Bado leo ni tofauti. Fungua moyo wako, nakutakia baraka. Wewe ukibarikiwa mzazi na watoto watabarikiwa. Tukibarikiwa sisi ndio Sunday school itabarikiwa, Sunday school. Ndio hii tutabarikiwa. Soma.
Tasoma Isaya 65 kuanzia mstari wa 20. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Amen.
Amen.
Hata kuwako tena mtoto ama mzee kwa siku za, maana yake watoto walikuwa wanapata kifo ya mapema, mauti ya mapema, kazi inakufa mapema, ndoa inakufa mapema, biashara inakufa mapema. Na hao watoto wako wangeweza kufika kuanzia miaka 50, walikuwa wanakuwa wakiwa bado wachanga, lakini walipolilia Mungu, sasa watoto wao walifika ile miaka inatakiwa na Mungu. Kazi zao ilifanikiwa, ndoa zao zilifanikiwa, biashara zao zilifanikiwa, mipango ilifanikiwa, kwa sababu walikuwa wamewekewa limitation. Lakini walipoamini Mungu, Mungu alitoa ile hali yao ya kifo mapema, majaribu ya mapema, ajali ya mapema, laana ya mapema, umaskini wa mapema, wakafunguliwa.
Amen.
Ninaomba leo Isaya 65:20, watoto wako, baba zako, mama zako, wazee wako, kuanzia sasa, vile uko mtoto, uko kwa tumbo, uko nursery, uko primary, uko secondary, uko college, uko kazi, uko biashara, Mungu akuinue kwa miaka yako zote mpaka ufike wakati wa ahadi ya Mungu amekuwekea
Yes. Kwa jina la Yesu. Eh. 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 Yes. Eh. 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 Amen. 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 Jina la Yesu.
katika na madhabahu yote.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Soma.
Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake.
Ehe.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka mingi, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Ndio. Ndio.
Nao watajenga nyumba na amen.
Amen. Na maana yake hao walikuwa wamelaaniwa, hawezi kuishi, hawezi kuwa na miaka mingi, na hawakuwa na nyumba, hawakuwa na mashamba, lakini sasa watajenga nyumba.
Nyumba.
Wewe ujenge nyumba kuanzia leo.
Amen.
Jenga kujenga nyumba, jenga shamba, jenga kampuni, jenga ploti, jenga elimu, jenga passport, jenga visa.
Amen. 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 Amen.
Ujenge kuanzia leo.
Wakaishi, wazee wakaishi miaka Mungu aliwekea, wakawekewa nguvu ya kujenga maboma, kujenga manyumba, kuwa na magari, kuwa na mashamba, kuwa na ploti.
Amen. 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 Amen.
Leo Mungu akubariki na hizo baraka za Isaya 65 kuanzia mstari wa ngapi?
Amen. Yes.
20 na 21.
Amen.
Soma.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake.
Iko hivyo tu. Kuna watu wengine nyumba hapo haziishi ndani, hata una mashamba ameshinda kujenga, lakini utajenga this time. Mwaka ujao tukifika Disemba kama hii, uko na boma yako, uko na nyumba yako, uko na watoto, uko na vijukuu, uko na maisha yako, uko na boma lako, uko na njia zako, uko na maono yako, uko na mpango yako, na watoto yako, kazi zao utaiona, biashara zao utaiona, ndoa zao zitaiona, kwa sababu aliwekewa kinga, hata watakuwa na ndoa, hawatakuwa na biashara, hawatakuwa na kazi.
Yes. Amen. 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 Eh. Eh. Eh.
Lakini maombi ya leo, hawa watoto wawe na ndoa zao, wawe na kazi zao, wawe na biashara yao, wawe na visa, wawe na passport, wawe na watoto, wawe na wajukuu, wawe na wajukuu katika
Eh. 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 Amen. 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 Yes. Yes. Jina la Yesu.
lako, umerehemu huduma yako, umerehemu jumuiya zote, umerehemu viongozi wote, umerehemu vijana, umerehemu na kwaya.
Ndio. Ndio. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Bwana Yesu.
Hapa tumesema na asante.
Ndio Bwana. Ndio.
Hata wageni wetu wa leo, weka mkono mwako, uzidi kuwatakasa, uzidi kuwatawala, uzidi kuwabariki.
Ndio. Bwana Yesu. Ndio. Ndio.
Tazama Israeli Baba, walipokulia Jehova, ukiagana nao, ukiagana nao, ni agano uliwaambia hakuna mtoto hata mzee ambaye atakufa mapema, bali utamtakasa, utabariki Baba mpaka wakati wake.
Ndio Bwana. Ndio. Bwana Yesu. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Bwana. Jehova. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Basi asante kwa ushuhuda wa leo, asante kwa ufunuo wa leo, asante kwa maono leo.
Ndio Yesu. Asante. Asante.
Baba, bariki kila mmoja, inua kila mmoja Baba, wanapotoka mahali hapo akienda, baraka za rehema na neema iandamane nao Baba, walinde katika safari zao, walinde katika sherehe zao, walinde katika njiani Jehova, wape nguvu, wape uwezo na wape kibali.
Asante Yesu. Bariki. Inua. Ndio. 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 Ndio.
Visirani yote, mikosi yote, maroho ya rejection, maroho ya talaka, maroho ya ajali yote ya mikosi mbalimbali na kuandama mbele yao, ni katika jina la Yesu Kristo ndio pale kushindwa.
Kwa jina la Yesu. Shindwe.
Kila maroho ya mauti, maroho ya ajali, maroho za balaa, maroho za mikosi, maroho za visirani, katika Yesu Kristo ni pale kushindwa.
Katika jina la jina la Yesu. Jina la Yesu. Shindwe.
Baba, na kila mmoja mkononi mwako.
Ndio.
Yesu abariki, uwatawale watakaye Baba.
Ndio.
Hata nchi yetu ya Kenya naiombea.
Ndio.
Baba, bariki nchi yetu Jehova.
Bariki.
Shalom Kenya Jehova.
Ndio Bwana.
Bariki nchi yetu ya Kenya. Bariki nchi yetu ya Kenya.
Bariki Yesu.
Bariki nchi yetu ya Kenya Jehova.
Bariki Yesu. Bariki.
Tunapoishi ndani yake Baba, amani yake tawale Jehova.
Ndio Bwana. Ndio.
Tawale rais wetu Baba na Baba na kikao chake wote.
Tawala.
Baba watawale Jehova.
Ndio. Ndio.
Bariki waziri wake, bariki viongozi wake wote katika jina la Yesu Baba.
Ndio. Baba. Ndio.
Umetupigania, umetulinda Baba.
Ndio.
Basi bariki nchi yetu ya Kenya.
Bariki Yesu.
Inua nchi yetu ya Kenya Baba.
Ndio.
Inua mji wa Busia.
Inua Yesu.
Bariki mji wa Busia.
Bariki Yesu.
Bariki kanisa lako la Faith Pioneer Busia.
Bariki Yesu. Ndio.
Baba, nasema asante. Asante nguvu zako, asante utukufu wako.
Asante.
Na kwa kitu watu kiamini. Na watu seme amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kwaya mbaki, msiende.